Dunia bado inajiuliza aliyethubutu kufanya tukio hilo amejiamini vipi? Yeye ni nani? Ana nguvu ipi mpaka afanye alichokifanya? Hakika hili ni kubwa na linashangaza sana. Kumpiga rais kibao au kumchapa rais kofi sio kitu rahisi wala kinachowezekana. Huyu aliyefanya hili ameishangaza dunia. Kabla sijakupa taarifa hii, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Juni 8, 2021, dunia kwa ukubwa wake imepata mshangao na butwaa kubwa. Na hii ni baada ya mwananchi mmoja mwanaume kumpiga au kumchapa kofi rais wa nchi yake hadharani mbele ya mamia ya watu. Hakika hili limeshangaza. Taarifa yenye ukamilifu wake ni kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amejikuta katika wakati mgumu baada ya kupigwa kofi la uso na mwananchi katika ziara yake ya kikazi aliyoifanya nchini humo Ufaransa. Jumanne tarehe 8 Juni 2021, katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari imesambaa video clip inayomwonyesha Rais Macron akikumbwa na mkasa huo alipotembelea shule moja ya hoteli iliyoko katika mji wa Tain Hermitage nje ya jiji la Valence. Inadaiwa tukio hilo limetokea mapema leo wakati Rais Macron akiwasalimia wananchi waliofika kuhudhuria ziara yake, ambapo mwanaume mmoja baada ya kupewa mkono na kiongozi huyo kama ishara ya salamu alimnasa kofi shavuni. Baada ya mwanaume huyo kumnasa kofi Rais Macron, walinzi wake waliingilia kati na kumtoa kiongozi huyo eneo la tukio kumweka eneo salama. Kwa mujibu wa mitandao ya kimataifa, watu wawili wamekamatwa kufuatia tukio hilo. Hata hivyo, mpaka sasa bado haijaelezwa sababu za mwanaume huyo kumpiga Rais Macron kibao hadharani. Tukio hili la kushangaza limeonyesha kuwagusa wengi, ambapo tumeona wakuu wa nchi mbalimbali, yani marais, wakionyesha kusikitishwa na hili na kulilaani. Tumeona marais wengi wa bara la Amerika wakililaani hilo, lakini pia baadhi ya marais wa kwetu Afrika. Kufuatia hilo, sasa inaaminika pia hata Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa hajapendezwa na tukio kama hilo lililojitokeza kule Ufaransa. Niache comment yako hapo chini, niambie unahisi adhabu gani, adhabu ya aina gani inamfaa mwanaume huyu alimpiga kibao rais. Hii ni Limo Media na hii ni Limo's Update, na mimi ni Princess Kuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Kwa taarifa zaidi tafadhali usikae mbali na sisi.
Bonjour.
Bonjour monsieur. Bonjour. Saint-Denis, à Val-Macronie, à Val-Macronie, à Val-Macronie, à Val-Macronie, à Val-Macronie.
Oh! Oh! Vas-y, casse-toi de là.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.